Wawili wameaga baada ya maporomoko kwenye migodi kaunti ya Kakamega. Wawili hao walikuwa kati ya 11 waliokuwa wanafanya kazi timboni wakati wa mkasa huo. Wakazi walioshuhudia tukio hilo wamerai serikali kuwasaidia na vifaa vya kisasa vya kuchimba migodi, wakihoji biashara ya madini ni kitega uchumi kikubwa eneo la Kakamega.
Wakazi wa eneo hilo wakiongozwa na Nicodemus Hotali wameeleza kuwa wawili ni miongoni mwa 11 ambao walipotea baada ya mgodi huo kuanguka.
Hawa vijana walikuwa wakichimba, na wakati walikuwa wakichimba hiyo nini mawe iliteremka, iliporomoka. Wakati iliporomoka ikashika wale vijana wawili, mmoja ndio alionekana, lakini huyu mwingine hakuonekana.
Miili hiyo imepelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya Kakamega ili kufanyiwa uchunguzi huku familia ikianza mpango wa mazishi. Aidha, wachimbaji madini wameitaka serikali kusaidia kupata mashine maalum ya uchimbaji ili kuzuia maafa zaidi katika siku zijazo.
Serikali imetutelekeza, inabidi tujitoe muhanga twende tutafute, kwa sababu sisi ndio future ya kesho, na kama hawatatusaidia na hata wakisema wanataka kufunga biashara itakuwa imeisha. Walituambia watatuletea mashule ambayo itatufunza kazi hizo ambazo wanatuambia haziko, na ukienda hata stakabadhi vyombo vya kutumia kwa shule hakuna. Ukikuja hapa mashini za kuchimba hiyo, kama hawataki tuchimbe sisi wote manual, tutatoa wapi?
Hata kuna mmoja mwenye aliponyoka, nilikuwa nimemlota juzi. Huyo ameniambia maisha yake, aliniambia yeye alipatika kidogo bila alitoka, ndiye anasikia hao wengine mchanga imeporomoka inafunikia hao wengine, yeye alikuwa ametoka, lakini customer wangu ndio hao wanakuwa customer wangu.
Nikiripotia runinga ya Look Up, jina ni Achimatumona.